Kesheni, ombeni, kwa sababu hatujui siku wala saa. Tukeshe kila mara. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwakumbushe tu neno moja. Sasa hivi tunavyomsindikiza bibi yetu, tumesikia vizuri, ni mtu wa imani na alikuwa anapokea masakramenti, na mauti yamemkuta akiwa ameungana na Bwana. Maandiko yanatuambia heri wafu wafao katika Bwana, na sote tunategemea hivyo. Lakini naomba nikumbushe, najua kwamba wengi wakishaenda huko mjini au kichaka lukamba wakawandwa kamenda bochomba uongo warikyo kanisani hata jumuiya wala wajitambulishi, si kweli? Siku misiba inavyotokea katika familia, wanaanza kusumbua wanafamilia. Sasa mtu anauliza, huyu alikuwa anasali wapi? Alikuwa dhehebu lipi? Alibatizwa na kadhalika. Jamani, haya yatokei? Yanatokea. Mimi nataka nizungumze na wale ndugu zangu, hasa vijana ambao wako hapa na wengine ambao wako katika mstari wa imani, kwamba wakishafika wanazama kwenye kazi, kwenye shughuli, kwenye biashara. Hayo yote yana mwisho. Lakini tusimsahau nani? Tusimsahau Mungu. Niombe jamani, tuungane na Mungu, kwa sababu kila tunachokifanya tufanye tuwe tumeunganika na Mungu, tumeunganika na Bwana, ndio tutapata mafanikio mengi. Kwa sababu bila Mungu, ndio maana watu wengine wanasema nafanya kazi hakuna chochote. Ngawe kalelo fuko ingeka vovo. Kicha utavo. Tumsifu Yesu Kristo. Shetani la utavo. Kama usali, kama unganike na Mungu, si shetani atakuja kuchukua. Kwa hiyo kufanya kazi na usali na unganike na Mungu, kwa sababu Yesu anatuambia bila mimi hamwezi lolote. Kwa hiyo tufanye chote tunachokifanya tumeunganika na Mungu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tunavyomsindikiza basi maneno haya iwe ni sehemu ya tafakari. Tuone na sisi tumesimama wapi. Tunavyomsindikiza mwenzetu na sisi tujue kwamba siku moja tunasindikizwa. Tunavyosindikizwa hapa duniani tutakuwa tumeacha-achaje hii dunia. Kuna wengine hata familia zao haziangalii. Si kweli jamani? Unakuta mtu ana watoto hasomeshi, angalii swala la afya na kadhalika. Lakini siku ya siku ukienda, utaacha watoto wako katika hali ipi? Na kuna changamoto zinajitokeza sasa hivi katika familia. Womi wanakisoro. Watoto wengi wanaachiwa kina mama. Uongo aloi. Ni nini imetokea? Womi wakasi ya wari. Kocha cha sazi wake ringari ngari. Uongo? Ni nini inatokea ndugu zangu? Wakati wa toba ni sasa. Naomba watu wabadilike. Hili swala la pombe linaharibu jamii zetu sasa kwa wingi, hasa vijana wa kiume na madawa ya kulevya. Familia zinaharibika, hakuna amani, hakuna maendeleo. Kwa hiyo niombeni basi tunavyokaa, maneno haya machache nimeona niyazungumze kwa sababu ni nafasi mwafaka ya kuzungumza na wanafamilia wenzangu, wanachua, majirani, na wakisima wote na watu wengine wote mlioshiriki, tuweze kufahamu hizi ndio changamoto tunakutana nazo sisi walezi wa kiroho, mapadi kila mahali. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee na mimi nikaona nizungumzie hilo mkalitafakari. Na baada ya msiba, hata katika familia, kama kuna vijana wajakaa vizuri, hebu muwaweke vizuri, muweze kujua future yao, maisha yao baadaye yakoje. Je, wamebariki ndoa? Kuna wengine wanaishi tu ndoa hazibarikiwi. Kweli si kweli? Wamo tu. Mara amemchukua leo, amemchukua Ana, kesho kutwa amemchukua Maria, amemchukua Fatuma na kadhalika. Huyu yuko wapi? Ndugu zangu, hebu turudi katika desturi zetu. Mimi nikikumbuka wazee wetu walivyokuwa na imani, hasa nakumbuka bibi na baba zetu walikuwa ni watu wa imani. Kwenye jumuiya wanashiriki, kanisani wanashiriki, na masakramenti wanashiriki. Na kama kuna jambo linatatuliwa kwenye familia na kwenye jumuiya, watu wanakaa kwenye msimamo kwa lengo la kujenga, kwa lengo la kuishi katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi.
Bariki kaburi hiki, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Ana mtumishi wako ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombee kwa unyenyekevu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha huyu mama yetu Anna. Ee Bwana, watulize wana familia wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani ili tuweze kuishi vema katika imani yetu. Ee Bwana Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi sote na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asante kwaya, tunawashukuru. Asante kwaya.
Mwenyezi Mungu, umependa kumwita kwako huyu mama yetu na ndugu yetu Anna. Toka uzima huu tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho. Anna, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Anna, mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunakuomba akupe raha ya milele. Anna, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Tuombe wale masista, tuombe masista watakuja sasa kuweka udongo. Frater, karibu utuwekee udongo kwenye kaburi la bibi yetu. Tumwombe kama katekista yupo pia tumkaribishe.
Apumzike kwa amani.
Mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Matei Mtume, karibu, au mwakilishi wake, msaidizi wake kama yupo. Baada ya hapo tumwombe John Mamira Chua, karibu. John Mamira Chua, karibu. Tuombe tupishe. Tuombe sasa watoto kwa umoja wetu. Watoto kwa umoja wetu, karibuni. Regina Shabani, yeye ndio mkubwa, tumeambiwa, hadi yule mdogo Severe, hadi yule mdogo, karibuni. Watoto karibuni. Regina, Feliciana, Maria, Damiani, Benedicta, Justina, Severina Andrea, Bernadetta, Maria Andrea. Tuwapishe jamani, Tuweze kukimbizana na muda, lakini kwa kuwa wajukuu tuko wengi, Severini na Levina wataweka kwa niaba ya wajukuu wote. Severini na Levina wataweka kwa niaba sisi wajukuu. Tukamilishe familia ya kina Makombe na kina Shayo, karibuni. Familia ya Michael Nyaki, karibuni. Tukisha kuomba jamani, tusiongee. Tukaribishe wawakilishi wa nyumba ya Lawrence Chua, nyumba ya Masaia Chua, nyumba ya Victor Chua, tunaomba wawakilishi. Nyumba ya Abdulrahman Chua, nyumba ya Ndesangia, karibu. Nyumba ya Ndimarika Chua. Lakini tukaribishe pia ndugu yetu Idi Chua, nyumba ya Mwalimu Antoni Chua, nyumba ya Gatara Chua, nyumba ya Faustini Chua. Tukaribishe pia Baltazari Chua, Anuari Chua, wajomba na mashangazi, karibuni. Ndugu zake na Pendo mama yetu kwa kina Kisima, tunatambua uwepo wenu, karibuni. Lakini tunao majirani zetu kutoka familia ya Gabriel Mambo na kina Sangawe, majirani zetu karibuni. Tunaye mwakilishi wetu wa kwaya, karibuni. Waandishi wetu wa habari, tumuombe mwakilishi mmoja kwa niaba ya wengine. Tunaye balozi wetu Mama Grace, karibu. Mwenyekiti wetu wa kitongoji, mwenyekiti wetu wa kijiji, tunao wawakilishi wetu wa kiroho serikali mtaa wa Njari Wami, wawakilishi wetu wa kiroho mtaa wa Njari Wami, karibuni. Lakini pia tunaye mheshimiwa. Wakati hawa wanaendelea, niombe vijana wa nguvu kazi sasa tuendelee kurudisha udongo, lakini wakati tunarudisha, niombe tuanze kuweka sehemu zile za pembeni. Kwaya, niombe tuendelee wakati.
Hata kama wakiweka lakini waweke kwanza pembeni.
Apumzike kwa amani. Tachora ishara ya msalaba kwenye kaburi. Na wakati wa kusimika nitaomba wanakwaya, tutaimba kwa ishara ya msalaba. Ana uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Kwa ishara
Asante kwaya, asante. Asante kwaya. Naomba ile shada lingine la msalaba tupatie baba padre tena, lakini pia frate tupatie shada. Sister karibu,
upumzike kwa amani.
tukaribishe frate pia.
Apumzike kwa amani.
Tumuombe John Mamira Chua sasa. John Mamira Chua, karibu baba. Naomba wale wajukuu pale turudi nyuma kidogo ili tuweze kwenda kwa haraka zaidi. Niombe kwa umoja wetu watoto pamoja na wenza wetu, karibuni watoto. Watoto changamke kidogo. Regina, Feliciani, Maria, Benedikta, Justina, Severina na wale wengine, njooni kwa umoja wetu. Baba, shikeni haya mashada, simameni pembeni ya kaburi tupate picha. Baba, mwelekezeni yule baba pamoja na mke wake, washike mashada, wajipange tupate picha ya pamoja. Sogeeni wote. Maria sijamuona. Maria tunakusubiri wewe. Tunamsubiri Maria. Basi niombe tuweke haonekani.
Tuwekeni sasa mashada yetu kwenye kaburi ile pendo mama yetu. Watoto, kwa umoja wetu sasa tuweke mashada yetu. Tuombe familia ya Michael Nyaki, akina Makombe na akina Shayo, karibuni. Lakini wajukuu wawili Severini na Levina, kwa niaba ya wajukuu wengine, njooni. Watoto tunashukuru, ndio mtupishe. Familia ya kina Makombe na kina Shio, Severini pamoja na Levina, kwa niaba ya wajukuu, karibuni. Nyumba ya mwakilishi wa nyumba ya Laurenti Chua, nyumba ya Masaia Chua, nyumba ya Victori Chua, nyumba ya Brahmani Chua, nyumba ya Ndesangia, nyumba ya Ndebarika. Tuombe pia baba yetu Idi Chua, nyumba ya Mwalimu Antoni, nyumba ya Ngatara Chua, nyumba ya Faustini Chua, nyumba Baltazari Chua, Anuari Chua, wajomba zetu kwa kina Kisima, lakini pia mashangazi, wawakilishi wetu kutoka kwa kina Kisima, lakini pia mashangazi, mwakilishi wetu waandishi wa habari, mwakilishi wetu wa kwaya, karibu. Tunao majirani zetu Gabriel Mambo pamoja na kina Sangawe, karibuni. Tunaye balozi wetu Mama Agnes, karibu. Mwenyekiti wetu wa kitongoji, karibu. Mwenyekiti wetu wa kiroho wa mtaa wa Njari Wami, karibuni. Uongozi wetu wa kiroho mtaa wa Njari Wami, karibuni. Mheshimiwa diwani kama yupo, mwakilishi wetu wa jumuiya Matei Mtume. Tukaribishe ndugu jamaa na marafiki. Tukaribishe ndugu jamaa na marafiki. Wajukuu tujiandae na mishumaa, jumuiya tujiandae na shada letu. Ndugu jamaa na marafiki, karibuni. Wenye mashada, wenye maua yao binafsi, karibuni sasa. Kwaya mtuongoze. Wajukuu tujiandae na mishumaa, jumuiya shada letu. Tunaotembea na mashada tuchangamke. Asante kwaya, asante jumuiya, karibuni. Kwaya asante, jumuiya karibu. Asante jumuiya, tunawashukuru. Wajukuu njoni sasa, zunguka kaburi lote. Wajukuu wale wakubwa elekezeni wale wadogo, wajukuu na vitukuu, njoni na mishumaa. Sogeeni wajukuu, wajukuu sogeeni wote, usiweke, rudi nyuma kidogo, chuchumaa na mshumaa wako, usiweke, nimesema rudi nyuma kidogo, chuchumaa.
Baba Padre tuweze kuhitimisha sehemu yetu ya maziko ya mpendwa bibi yetu. Baba Padre, karibu. Niombe tutulie.
Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Roho za waamini marehemu ndugu zetu na jamaa zetu wapumzike kwa amani. Roho ya mtumishi wako Anna Andrea Chuwa ipumzike kwa amani. Tunaukimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tunapokuwa hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka.
Basi tunamalizia kwa baraka ya mwisho, lakini nilikuwa na ombi langu kwa sababu bibi huyu ni wa kihistoria. Wanafamilia, ningeomba hili kaburi tukatengenezea vizuri, tukaandika hata kumbukumbu, kwa sababu kwa mwaka huu waliozaliwa mpaka sasa hivi ni wachache sana wamefikia hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama mngeandika vizuri, mkaweka kumbukumbu, watoto wake, wajukuu na nini, hata watu wakaweza kuja kujifunza, maana ni wachache wanafikia hatua hii. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kukumbuka kwa ijengewe vizuri, liweze kuhifadhika na kuwa na kumbukumbu za namna hii. Najua tunazo mila na desturi zetu za kufukua ambazo mara nyingi zinapoteza historia, lakini huko tunakoelekea hasa kiimani, kanisa lishauri sana katika hilo, lakini tunategemea tuone kwamba mnalijengea kaburi hili, mnalienzi na kuweka kumbukumbu ya historia. Wengine watafika kuja kutembelea sehemu hii. Kwa mtu atauliza, mtu wa Uru ambaye ameishi miaka mingi zaidi ni nani? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mwingine tena kuacha huyu bibi? Kwa hiyo kumbukumbu hii tuiweke, watu watakuja kutembelea, itakuwa ni sehemu ya historia kwa watu mbalimbali, lakini pia kuweze kuwa na maandishi. Na malizia kwa kubariki ambayo familia imeandaa ili tuweze kula kwa heshima ya bibi yetu ambaye Mungu amemkirimia miaka mingi. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo, tunakushukuru kwa zawadi ya bibi yetu. Tunakushukuru kwa kila mmoja aliyemtunza, aliyemuenzi bibi akafikia hapa. Tunakushukuru kwa wote waliokuja kumsindikiza siku ya leo. Naomba Mwenyezi Mungu kabariki na mapaji yote yaliyoandaliwa siku ya leo tuyale na tuweze kuwapata nguvu ya kutumikia vyema. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Awabariki Mwenyezi Mungu na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twende kwa amani.
Asante. Niombe sasa mwenyekiti mwakilishi wetu wa jumuiya na msalaba ule wa jumuiya utuongoze kurudi pale nyumbani tukahitimisha ratiba yetu. Trumpet, niombe sasa mturudishe tuweze kukamilisha ratiba yetu. Kwaya, tuendelee.